Makamu wa Kwanza wa Rais Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman ametembelea mkoa wa Kaskazini Unguja, wilaya ya Kaskazini B, akiwa na dhamira ya kuwakumbusha viongozi na watendaji wa mkoa huo kushirikiana, kuwajibika katika kazi na kushughulikia swala zima la usafi ndani ya mkoa huo. Amesema ni jambo jema ndani ya mabaraza ya miji katika mkoa huo kudumisha usafi pamoja na upandaji wa miti kwa ajili ya kuweza kutoa hewa safi na ya kuvutia.
Tumekusudia ofisi yetu sisi kufanya ziara maalum kuzitembelea serikali za mitaa, halmashauri, tuone wapi shughuli zao wanazofanya na wapi sisi kwa nafasi yetu tunaweza tukasaidiana, kwanza kwa mawazo, lakini kwa watetezi pale wanapohitaji utetezi na msaada huko serikalini, kwa sababu tukishakukaa huko kila mtu anavutia kwake, tunakuwa sote waamba ngoma. Hata wizara na taasisi zake, wakati mwingine utakuta wizara inajivutia yenyewe kwanza, baadaye tena ndio inakumbuka taasisi zake. Sikwambii wizara na wizara. Kwa hivyo tunapoyajua inakuwa rahisi na sisi kushirikiana katika kutetea, katika kupata nyenzo za kuweza kufanya kazi. Kwa hivyo niwaahidi kwamba hilo tutaendelea kushirikiana, lakini hilo litakuja baadaye la ziara. Leo nimekuja kama ni sehemu ya mpango ambao tunaendelea nao. Madhumuni makubwa ni lile jambo ambalo serikali baada ya kutathmini hali yetu tulionayo katika suala la kimazingira, serikali inakusudia kuchukua hatua ili kuona kwamba tunaokoa hali, lakini kwa sababu nyinyi ndiyo wasimamizi, nyinyi ndiyo wenye jambo hili, ndio maana tumeamua kuanza kuja kwenu, kwa sababu mimi nimepewa kazi ya kusimamia jambo hili kiserikali, kitaifa. Utafika wakati wahusika, hasa kuanzia Mheshimiwa Waziri na watu wake watakuja, mtakaa pamoja, mtaelezwa, mtafahamiana. Ndio maana nikasema nitangulie mimi kulieleza katika mtazamo wa kiserikali. Nalo kwa ujumla tuseme kwanza suala zima la mazingira, kwamba hili limekuwa sasa ni janga la kidunia. Tunasikia duniani athari zinazotokana na mabadiliko ya mazingira. Sasa hivi waliokuwa na joto limeongezeka zaidi, waliokuwa na baridi pia wakati mwingine wanapata baridi kali zaidi, lakini wakati mwingine wanapata joto ambalo halijawahi kutokea. Pia sasa hivi madhoruba yamekuwa mengi, vimbunga na mambo mbalimbali mengine. Ya ujumla wake tunasema ni haya ni ya kidunia na hatuna namna sisi ya kuyazuia kama nchi, lakini kama kisiwa athari inakuwa kubwa sana. Yenyewe ni mashahidi sasa hivi, hasa mkoa wa Kaskazini, maji ya bahari yanapoingia kwenye mashamba ya kilimo, jambo ambalo huko nyuma halikuwepo, lakini sasa hivi umeona kwamba maji yanakuja kutembea mitaani humu, jambo ambalo halikuwepo. Ukienda upande wa kusini huku nako hali ni vile vile, mmomonyoko wa bahari na maji yanakimbilia majumbani.
Hiyo ni katika athari ambayo imetokea. Tunachoweza kufanya na juhudi tunayofanya mpaka sasa, tunasema ni kuchukua hatua za kuhimili mabadiliko haya. Maana tunaambiwa kuna mabadiliko ya tabia nchi, lakini ukiangalia ni pamoja na mabadiliko ya tabia za binadamu. Sasa tunazofanya sisi juhudi, mara nyingi tunachukua hatua za kuhimili. Kuhimili kwa maana ya kinga, lakini kuhimili pia kuweza kuendana na hali yenyewe ilivyo. Panapoingia maji tutajenga tuta, lakini haitatui tatizo. Haitatui tatizo, tatizo bado linaongezeka. Kwa hivyo tuta tunalojenga leo ni kwa sababu ya kina kilichopo leo cha bahari. Kikiongezeka, manake tuta lile litakuwa halifai, ni maafa makubwa. Kwa sababu kwa mfano moja, kwa sababu ya kuja kina cha maji ya bahari kuingia nchi kavu ni kwa sababu tumekata kinga au tumeharibu kinga zile za asili za kuhifadhi mikoko, na mahala tumeimaliza. Kwa hivyo maji yanapokuja hayana kinga nyingine. Ndio maana sasa hivi dunia ina moja katika jambo linalohimizwa ni kupanda mikoko, kwa sababu moja ni hifadhi. Lakini mengine wala hatuhitaji sayansi wala utafiti mkubwa, kwa sababu sisi wenyewe sote ni mashahidi ya hali yetu tulivyo, kwamba sasa hivi tukitizama kiwango chetu cha miti, kiwango chetu cha viumbe hai wengine kimepungua kwa kiasi kikubwa, tena ndani ya miaka michache. Lakini moja ambalo liko wazi ni kwamba jamani, hali yetu kwa kweli inazidi kuwa mbaya, na inazidi kuwa mbaya kwa mambo mengi tu. Kama hatukutanabahi leo tukajipanga, tutakuja kufikwa na janga wakati hatujajitahidi. Idadi ya watu mkoa wa Kaskazini mpaka mwaka 75. 75 ni mbali, lakini si mbali katika mipango ya nchi. Ilikuwa na watu wasiozidi 50,000 mkoa wote huo Kaskazini, watu wasiozidi 50,000. Sasa watu 50,000, hebu wafikirie, ndio waliokuwa na uwezo wa kutumia kila kilichokuwepo kaskazini. Ardhi haiongezeki. Nadhani kaskazini kilomita za mraba 400 na kidogo na 20. Ardhi ndio ile ile, lakini mpaka mwaka 75 ikitumiwa na watu wasiozidi 50,000. Sensa 2012 watu wakaongezeka mpaka 187,000. Kwa hivyo waliongezeka 100,000 na ushe mara tatu na kidogo. Ardhi ni ile ile, tunafahamia. Sensa ya mwaka jana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, 257,000. Na hiyo anasema ana wasiwasi kuna hesabu nyingine iliwapita wapita. Kwa hivyo leo tuseme tu kwamba tuhesabu kwamba mkoa wa Kaskazini ardhi ile ile mara tano zaidi, ardhi ni ile ile, maji ni yale yale, miti ndio ile ile, tunaweza kusema.
Shahidi, maeneo ambayo zamani ilikuwa ni mikarafukiza leo ni jangwa. Maeneo ambayo ulikuwa unaweza ukakaa hapa humuoni mwenzako aliyoko pengine mita 100 tu, sasa hivi ukikaa, kuna baadhi ya maeneo ukikaa unaona mjini, kwa sababu tumeondoa miti tumeweka mingine. Lakini si wakati wa kuhesabu, ni wakati wa kujipanga. Tunataka kufanya kitu gani? Mimi sina wasiwasi kwa upande wa kaskazini, sina wasiwasi hata kidogo, lakini ninachotaka ni kukumbushana na kutanabahishana kwamba haya tujipange ili itakapofika wakati tuje tuyatekeleze. Tutajiuliza kwamba labda fedha za utekelezaji, jamani, mengi haya yanahitaji mipango zaidi kuliko fedha. Lakini kama kuna eneo ambalo pia lina fedha, kama tutajipanga za kutosha, basi ni eneo hili. Si jambo la nadharia, hili ni jambo tu la tafakuri. Naomba tuendelee kulitafakari, tuone hatari iliyoko mbele yetu na tuone kwamba sote tuna wajibu wa kushirikiana. Sema hayo, mimi niwaombe tena na tena kwamba jamani, katika hili niwaombe tushirikiane sana, kila mmoja alichukue kama ni la kwake. Nawaomba sana.